صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى. بارك ربنا وتعالى. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر العلم الظاهر، المنصور المؤيد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا،
اللهم صل على محمد
وعلى أصحابه الغر الميامين الذين بذلوا مهجهم دون الإسلام فجزاهم الله عن الإسلام خيرا. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يعملون. ويقول الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه: يا ابن شبيب، إن كنت باكيا لشيء فابكي للحسين، فإنه ذبح كما يذبح الكبش. صدق الله العلي العظيم، وصدق مولانا الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. يا شديد القوى ويا شديد المحال، يا عزيز يا عزيز يا عزيز، ذلت بعظمتك جميع خلقك، فاكفني شر خلقك. يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، يا لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. Masala ya kulia, masala ya kutoa machozi, masala ya kumlilia kipenzi katika vipenzi wako pale anapopatwa na matatizo na mabalaa na misukosuko, ni katika mambo ambayo jubila alaiha al-insan. Mwanadamu ana vitu vinavyoitwa gharais, silika. Yote anayofanya mwanadamu, kila mmoja linakuwa ni natija ya moja katika gharaiz na silika anazozibeba kuelekea mambo hayo. Katika silika alizoumbwa nazo mwanadamu na ambazo hawezi kabisa kutengana nazo vyovyote itakapokuwa, ni kama vile silika ya kujipenda yeye mwenyewe, hubbu dhat, hubbul ana, kujipenda mwenyewe. Kila mwanadamu anajipenda, na kwa sababu ya kujipenda yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya kulinda al-ana, kuilinda ile mimi, dhati yake. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayejichukia, na ndio maana utaona tunapambana kwa hali na mali kwa njia tofauti tofauti, kwa lengo tu la kuweza kujibu na kukidhi mahitaji ya mimi. Kwa ni kwa sababu tunajipenda. Hiyo ni katika silika ambazo mwanadamu anazo. Lakini pia katika silika na gharaiz alizoumbwa nazo mwanadamu, alizopewa mwanadamu, na hawezi kabisa kujitofautisha nazo wala kujitenga nazo, ni silika ya hubbul istitla, kupenda kujua, kupenda elimu, kupenda maarifa. Silika hii ndiyo ambayo inamsukuma mwanadamu na ndiyo ambayo inamsababisha mwanadamu kuleta maendeleo yote tunayaona. Mwanadamu kwa sababu ya silika hii ya kupenda kujua, kupenda elimu, kupenda maarifa, ukaona kwamba ametofautiana na jamii zingine zote zilizobaki, jamii za wanyama na jamii za malaika na jamii zingine zote. Malaika wao waliumbwa wakiwa ni wakamilifu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wao hakuna kinachozidi kwao wala hakuna kinachopungua kwao. Lakini ukija kwenye jamii ya wanyama, ajallakumullah, ni jamii ambayo miaka 1000 iliyopita waliishi kwa mfumo ule ule, na leo pia wataishi mfumo ule ule, kwa sababu ile ghariza hubbul istitla hawana, ghariza ya kutaka kufahamu na kujua na kuwa na elimu hawana. Kwa hiyo mazingira, kanuni zile zile zilizowahukumu miaka 1000 2000 iliyopita ndio hizo hizo zitawahukumu leo, na ndio hizo hizo zitawahukumu baada ya miaka mingi huko mbeleni. Kwa mwanadamu, kwa kupewa ghariza hii hubbul istitla, kupenda kujua, kupenda kufahamu, ndipo utakapoona mwanadamu alipojikuta katika ulimwengu huu, ulimwengu wa kidunia, kuna maswali muhimu matatu alijiuliza. Swali la kwanza alijiuliza, min aina ana, mimi natoka wapi? Mimi natokea sehemu gani? Nimeanzia wapi? Lakini wa aina ana, na sasa hivi niko wapi? Niko sehemu gani hapa nilipo? Lakini wa ila aina, na naelekea wapi? Na maulamaa wakachangua maswali haya wakisema kwamba alipojiuliza kwamba min aina, mimi natoka wapi, alikuwa akimtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu kwa kufuata min aina, natoka wapi, atafuata athari mpaka atafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atabaini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na kwa kujiuliza kwamba nipo wapi sasa hivi, maulama wakasema kwamba ni kujibu na kuangalia kwamba ni majukumu yapi ambayo natakiwa kuyafanya nikiwa katika sehemu hii, na ambapo kwa upande fulani ni majibu ya kwamba mwanadamu anahitaji wasita samaia, anahitaji njia ya kuweza kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mtume na mitume na maimamu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa kujiuliza kwamba niko sehemu gani, anapata majibu kwamba lazima kwa sehemu niliyopo nishajue masuhulia zangu ni zipi, wajibu wangu ni upi, majukumu yangu ni yapi katika sehemu hii. Kwa ili kuainisha majukumu yangu ni yapi, ni lazima nipate mtu ambaye atanifahamisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba majukumu yako hapa ulipo ni 1, 2, 3. Lakini kwa kujiuliza swali la kwamba wa ila aina, naelekea sehemu gani, naelekea wapi, ikawa ni jibu au ni swali la kutafuta jibu la kwamba baada ya hapa mimi nitatoka nitaelekea katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kiyama, ulimwengu wa mahshar, ulimwengu imma ila aljanna nasalullah dhalika au ila an-nar nastajiru billahi min dhalik. Kwa hiyo akabaini haya yote kupitia ghariza yake ya hubbul istitlal, kupenda kujua, kupenda kufahamu. Na lau kama si hii ghariza, kama hii silika, manake mwanadamu angeishi maisha sawa na wanaoishi wanyama ajallakumullah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtengenezea silika ya namna hii ili kusudi kwamba aweze kupiga hatua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na apige hatua katika kila sekta ambazo anazihitaji katika maisha yake. Kwa ghariza hii, kwa silika hii ya kupenda elimu na kupenda maarifa, utaona kwamba mwanadamu atapiga hatua katika masala nzima ya uchamungu, atapiga hatua katika masala nzima ya kisayansi, atapiga hatua katika masala nzima ya kimaendeleo kwa ujumla. Kwa ghariza hii watu leo wamefika katika mwezi, kwa ghariza hii watu wamefika mpaka wamekaribia pia kulifikia jua. Ghariza ya hubbul istitla ambaye inamsukuma mwanadamu kuhakikisha kwamba anapata maarifa, kuhakikisha kwamba anapata elimu. Lakini katika ghariza zingine alizoumbwa nazo mwanadamu na hawezi kujitenga nazo ni ghariza ya al-khawf, kuogopa. Hakuna mwanadamu asiyeogopa, hakuna. Tutatofautiana mnaogopa nini, lakini asili ya kuogopa, kila mwanadamu anaogopa. Yupo ambaye ataogopa mende, yupo ambaye ataogopa simba, yupo ambaye ataogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, yupo ambaye ataogopa haramu, yupo ambaye, tutatofautiana. Lakini katika ile asili ya kuogopa, sote kama wanadamu tuna hiyo asili, wote tunaogopa. Na kwa kupitia silika hii pia ukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuahidi kwamba kuna pepo na kuna moto. Kwa hiyo unapoambia kuna moto, maana yake ni adhabu. Kwa mujibu wa silika yako ya kuogopa, lazima utauogopa moto, na ukiuogopa moto utatenda yale ambayo yanatakiwa ili kujiepusha na moto.
Na hata katika maisha yetu sisi ya kawaida ambayo tunayaishi kila siku, tunaishi katika mfumo huo. Unapoona kwamba kitu fulani ni hatari au kisogelee, kwa nini? Kwa sababu una ghariza ya hofu, ya uoga, unakiogopa. Tunaogopa ugumu wa maisha kwa sababu tunajua kwamba utatusumbua, alkhawf. Katika ghariza zingine alizokuwa nazo mwanadamu kama mwanadamu ni ghariza ya huzni wal farah, silika ya kuhuzunika na kufurahi. Shiatuna yahzununa lihuznina wa yafrahuna lifarahina, mashia wetu wanahuzunika pale tunapohuzunika sisi Ahlul Bait, na wanafurahi pale tunapofurahi sisi Ahlul Bait. Kwa kati ya ghariza ambazo tunazo sisi kama wanadamu ni ghariza na silika ya kuhuzunika na silika ya kufurahi. Napopata jambo zuri na kuambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nuru ya Mwenyezi Mungu na kama rahma ya Mwenyezi Mungu amezaliwa, mimi ninafurahi. Lakini ninapoambiwa kwamba Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamu alaihi aliuliwa kikatili, alichinjwa kama anavyochinjwa mnyama, kwa mujibu wa silika yangu ya huzuni na huzunika, ambapo silika ya huzuni ndiyo ambayo yanba'u minhu al-buka, ambapo tunapata kulia kutokana na silika hii ya huzuni. Masala nzima ya kulia, ukisoma Qur'ani utaona kwamba ikieleza kwamba wanadamu inabidi tulie sana. Sema falyadhaku qalilan waliyabku kathira, tucheke kidogo lakini tulie sana na sana na sana. Jazaa bima kanu ya'malun, kwa sababu tunayafanya sisi machafu maovu ni mengi sana. Kwa hatuna nafasi ya kucheka, hatuna nafasi ya kufurahi muda mrefu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema kwamba kana dhihkuhu tabassuma, ilikuwa kucheka kwake yeye ni kutabasamu tu basi, akitabasamu ndo amecheka. Lakini fuatilie sira hii na mwenendo huu, hata kwa maulama wetu pia ni hivyo hivyo. Alulama rabbaniyun, maulama wa kweli wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, utaona pia kucheka kwao ni tabassuma, wakitabasamu, jazaa bima kanu ya'malun. Kwa Qur'ani kama Qur'ani inaangalia masala ya kulia bighadhi nadhar, kwamba unalilia nini, ni jambo ambalo ni zuri, inabidi tulifanye kwa wingi, kwa sababu yenyewe inaeleza kwamba tunayafanya ni mengi na ni maovu na ni mabaya sana. Kwa lazima tulie kwa sababu ya kufanya jubran na kuweza kukiri au kukava yale yote ambayo tunayafanya ambayo ni makosa na ni maasi. Sasa inapokuwa Qur'ani kama Qur'ani inapendekeza na inaona kwamba jambo la kulia ni jambo zuri, ni jambo ambalo inabidi tulifanye, ndipo utakapomuona Al-Imam Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad,
اللهم صل على محمد وآله.
akielekeza kwamba kulia huku, pamoja na kwamba una sekta nyingi za kulia, Una nyanja nyingi za kulia, lakini hebu elekeza kilio chako kwa Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akasema, yabna Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fabki lil Husayn, kama utakuwa una cha kulilia, una kitu ambacho kimekuhuzunisha unataka kulia, basi mlilia Imam al-Husayn, mlilia Imam al-Husayn. Umeondokewa na kipenzi katika vipenzi wako, mlilia Imam al-Husayn alayhi salam. Umeondokewa na neema katika neema za Mwenyezi Mungu juu yako, mlilie al-Imam al-Husayn alayhi salam. In kunta bakiyan li shay'in fabki lil-Husayn, mlilie al-Imam al-Husayn. Na akieleza kwamba kwa nini tumlilia al-Imam al-Husayn, anasema fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh, kwa sababu al-Imam al-Husayn amechinjwa kama anavyochinjwa mnyama. Pamoja na nafasi kubwa aliyokuwa nayo al-Imam al-Husayn alayhi salam katika jamii ya Bwana Mtume na umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hiyo walimfanyia madhila na unyanyasaji waliomfanyia. Kwa in kunta bakian li shay'in fabki lil Husayn. Lakini cha kuhuzunisha na cha kusikitisha zaidi ni pale ambapo unaona baadhi ya watu wakitia dosari, wakiona kwamba kulia ni swala la aibu, ni swala ambalo halifai. Bali baadhi ya watu kama anavyonukuu Al-Allama Al-Mutahhari anasema kwamba yeye siku moja alikuwa akisoma kitabu katika vitabu vya maulama ambao si maulama wetu wa Kishia. Akisoma anasema yule mwanazuoni anaonesha kwamba kulia kwa ajili ya mtu aliyokufa kishahidi kwanza ni kumkosesha ujira yule aliyokufa kishahidi. Na toba swala hili nadhani limezagaa kila sehemu, sio sehemu nyingi. Ukilia umeondokewa na ndugu yako, tunaambiwa kwamba unalia, utampunguzia ujira na thawabu yule mtu alotangulia mbele yake. Lakini zaidi ya hivyo akasema kwamba baadhi wakaamini kwamba kulia kunasababisha nguvu ya umma kupungua. Yaani umma wenye nguvu ukiwa unalia basi ile nguvu yake inapungua. Wakasahau kwamba masala ya kulia ni masala ya kighariza, ni masala ya kisilika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, alikuwa akilia sana, akilia sana, na huyo ndo Mtume akilia kwa mambo mengi. Lakini alimamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, alikuwa pia akilia sana kama inavyoeleza historia. Amelia kwa muda mwingi sana baada ya tukio la Karbala, mpaka akahesabika ni katika wale albakauna al-khamsa, wale watu watano waliolia sana katika ulimwengu huu. Sasa haya yote yanafanyika, kuna malengo nyuma yake, kuna ahdafu nyuma yake. Moja ya malengo makubwa sana ya kuhakikisha kwamba watu hawalii kwa ajili ya Imam al-Hussein alayhi salam ni kuhakikisha kwamba waqiatu Karbala inafutwa, inazimwa. Tukio la Karbala linazimwa, kwa sababu anajua vizuri mwanadamu, moja ya vitu ambavyo anavyo na vitu ambavyo vinamgusa kwa kiwango kikubwa sana ni masala nzima ya kihisia.
Masala ya kihisia, mwanadamu mwenye hisia zilizo salama, zilizo hai, ukimweleza matukio yenye kuhuzunisha kama matukio ya Karbala, lazima atalia, na anapolia kuna msukumo na kuwekwa ndani yake wa kutaka kufahamu zaidi kwamba nini kilijiri mpaka wakafanywa hivi, walikosea nini mpaka wakafanyiwa hivi, hawa walikuwa ni akina nani, na kama walikuwa ni akina fulani, kwa nini wakafanyiwa hivi? Atajua mengi mengi. Kwa ili kudhibiti haya yote na kuyafuta haya yote ni kuhakikisha kwamba kuleta shubha na tuhuma za hovyo hovyo, kuonesha kwamba la umma ukimlilia Imamu al-Hussein maana yake unadhoofika. Usilie. Lakini kuendeleza silka hii na silsila hii, tukaonesha kwamba aslan masala ya kulia kama kulia si masala nzuri, na ikafikia sehemu hata katika jamii zetu mwanaume kulia ni aibu, mwanaume kulia ni aibu. Sasa haya ni malezi ambayo tunalelewa kidogo kidogo mpaka tuje tufikie sehemu tukio la Imamu al-Hussein alayhi salam, madhulumia ya Ahlul Bait kwa ujumla alayhi salam, yakitajwa tubaki wasusuwavu wa mioyo na tusisi chochote, kama vile hakuna chochote kilichotokea. Na sisi lazima tupambane kuhakikisha kwamba sira hii, mwenendo huu na hizi tuhuma hazipati nafasi katika nyoyo zetu. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, bado tunaishi katika ayyamul huzn, masiku ya huzuni, masiku ya majonzi kwa kuondokewa na al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa kuondokewa na Ahlul Bait alayhimus salam waliouliwa katika ardhi ya Karbala. Lakini pia tupo katika mwezi wa nahs, mwezi wa mabalaa, mwezi wa matatizo, mwezi wa changamoto mbalimbali, mwezi wa Safar, kama zinavyoeleza riwayat kwamba ni mwezi manhusa, wenye nahs, wenye nuksi nyingi, na tukafundishwa dua hasa kwa ajili ya kujikinga na nahs na mabalaa ya mwezi huu. Tukafundishwa dua kwamba ya shadidal quwa wa ya shadidal mihal ya azizu ya azizu ya aziz dhallat bi'azamatika jami'u khalqik fakfini sharra khalqik ya muhsin ya mujmil ya mun'im ya mufdhil ya la ilaha illa anta, mpaka mwisho wa dua. Lakini pia katika vitu ambavyo vinaondoa mabalaa na kuondoa matatizo na mitihani ni masala nzima ya sadaka. Masala ya sadaka, kutoa sadaka kadara almustataa, kwa kiasi unachoweza toa sadaka, kwa sababu katika vitu ambavyo vinabadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na sadaka. Kuna mambo ambayo yanakuwa tayari yameshahukumiwa, lazima yakufike, lakini yanakuwa ni mashurutwa. Kama utatoa sadaka, basi jambo hilo halitakufika. Na kwa sababu sadaka tudfiu ghadaba rabb, sadaka inafuta na inapoteza kabisa ile hasira ya Mwenyezi Mungu juu yetu. Ulikuwa na jambo ulifanya baya, Mwenyezi Mungu inabidi akuadhibu kwa jambo hilo, ana hasira. Kwa ile sadaka unaitoa inaenda inazima ile ghadhab na hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni masala muhimu sana katika maisha yetu, ni masala nzuri sana ya kujilea nayo, na ndio maana Hata kama utashindwa kutoa kiwango kikubwa, lakini chochote ulichokuwa nacho toa kama sadaka. Una shilingi mbili tatu, zitoe kama sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na mabalaa. Lakini pia moja ya mambo muhimu na mazuri ya sadaka ni kuongezewa riziki. Istanzilu arrizqa bisadaqa, takeni au ombeni riziki, riziki kuongezeka kwa sababu ya sadaka. Kwa hiyo ukitoa sadaka riziki yako inaongezeka. Na ni visa vingapi vilivyotokea kwa sababu ya mtu kutoa sadaka? Na mwingine unakuta hana chochote, anamiliki kitu kidogo, lakini kwa kuwa anafahamu kwamba nikitoa hiki Mwenyezi Mungu atanipa mbadala tena mkubwa zaidi, anakitoa na kweli yanatokea makubwa na maajabu makubwa katika riziki zake. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.